Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Juni 15, 2021 amehitimisha ziara yake ya siku tatu jijini Mwanza kwa kuzungumza na vijana katika uwanja wa Nyamagana, Mwanza. Wakati wa salamu kutoka kwa mbunge wa Sengerema Hamis Tabasamu, akawataka vijana kusoma huku akiweka akilini kuwa wajiajiri.
Mheshimiwa Rais, jana umetembelea katika wilaya ya Sengerema na kazi inaendelea. Tumepata daraja kubwa ambalo sisi ni wanufaika katika daraja hilo. Tuko Buchosa na Sengerema, lakini na mikoa jirani na mwenzetu mtu wa Misungwi. Tunakushukuru sana kwa hilo. Lakini jana kwa sababu muda ulikuwa ni mdogo, nilitaka kushukuru tu kwa maelekezo uliyoyatoa jana. Ulitoa maelekezo kwa waziri wa ardhi kwamba miji ya Sengerema na Misungwi ipimwe. Tumepokea Sengerema, tumepokea milioni 200 ya kwanza imekuja kwa kamishna wa ardhi, na bado kuna milioni 800 tunapima industrial park katika mji wa Sengerema na kuandaa maeneo ya mji wa kisasa katika Sengerema. Kwa hiyo tunawaambia watu wa mkoa wa Mwanza, vijana, kuna fursa Sengerema, kuna fursa, kuna mgodi mkubwa mama kauruhusu ufunguliwe toka tarehe 6 mwezi wa 5, leseni ameruhusu itoke. Kwa hiyo karibuni sana Sengerema, mpate fursa ya ajira vijana. Hii ni kazi vijana wanafanya. Lakini mama yangu, la mwisho na kuomba vyuo vyetu vya VETA katika nchi hii na hasa katika mikoa ya kanda ya Ziwa, utoe vifaa, vyuo vipewe vifaa vya kisasa, hawa vijana waweze kupata mafunzo, watajiajiri wenyewe. Vijana mpo? Vijana someni, wekeni katika akili yenu, someni mkitambua kwamba tunasoma tuelimike, na tukielimika tujiajiri wenyewe. Ajira serikalini hakuna. Asanteni sana.